Jina naitwa Maulidi Omari Ramadhani, ni mwenyekiti wa madereva bajaji Magufuli Bus Terminal. Sisi ni maafisa usafirishaji, kazi yetu ni kusafirisha abiria kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kutoka stendi ya Magufuli kuwapeleka maeneo ya manyumbani kwao huko maeneo mbalimbali katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Sisi tumesikia taarifa za maandamano na kwamba sisi madereva bajaji hatuhusiki na masuala yanaitwa maandamano. Kazi yetu ni kusafirisha abiria, kuwatoa stendi, kuwapeleka maeneo manyumbani na kuwatoa manyumbani, kuwaleta stendi kwa ajili ya kusafiri. Hatuhusiki na masuala yanaitwa maandamano, na tunapata taarifa maandamano yataanzia katika stendi ya Magufuli. Magufuli hatuhusiki na masuala ya maandamano. Kazi yetu ni kuhudumia jamii, si kufanya maandamano. Na yoyote atakayehusika na masuala ya maandamano atakuwa kinyume na taratibu ya maafisa usafirishaji. Kazi yetu ni kusafirisha na si kufanya maandamano. Kwa hiyo tusihusishwe na maandamano, na yote atakayehusika na maandamano basi hata atakalokutana nake ni la kwake binafsi na si la madereva bajaji. Si kwa ujumla, kazi yetu ni kusafirisha abiria na si kufanya maandamano. Kwa pamoja tunasema hatuhusiki na maandamano, kazi yetu ni kusafirisha abiria. Asante.
Jina naitwa Saidi Ali Mkombo, ni mwenyekiti wa madereva pikipiki na bajaji wilaya ya Ubungo, lakini pia ni mjumbe wa shirikisho la vyama vya madereva pikipiki mkoa wa Dar es Salaam. Kiukweli kuna taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu maandamano yatakayojiri siku ya tarehe 24, lakini maandamano hayo yanahusishwa zaidi kuhusika na masuala na madereva waendesha pikipiki na bajaji kwamba kuwa kipaumbele kwenye hiyo siku ya tarehe 24 kwenye hayo maandamano. Mimi kama mwenyekiti wa wilaya hii naongea na waandishi wa habari leo kwamba maandamano hayo hatuyatambui na hatutahusika nayo kwa sababu sisi ni madereva, tunafanya kazi zetu kwa uhuru, sawa, lakini pia serikali iko pamoja na sisi na inatambua kazi zetu na imetupa uhuru mkubwa. Leo hii tunapozungumzia madereva pikipiki tumepewa heshima kubwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kutoka kwenye jina la bodaboda sasa tunaitwa maafisa usafirishaji. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Hivyo basi niwaombe tu waandishi wa habari mfikishe habari zetu nchi nzima hii ya Tanzania. Wana Dar es Salaam, wana Ubungo, hatupo tayari kwa maandamano na hatutaki kusikia habari za maandamano. Na niwaombe madereva wenzangu, siku ya tarehe 24 marufuku kujihusisha na maandamano hayo yaliyoandaliwa na watu tusiowatambua. Hivyo basi fanyeni kazi kama mnavyofanya kazi siku zote ambazo siku za kazi. Naomba tu kuwasilisha.
Mkautipe ni makamu mwenyekiti shirikisho wilaya na ni mwenyekiti wa madereva bajaji UBT hapa Ubungo Mbezi. Kutokana na taarifa ambazo nimeziona kwenye mitandao zinazungumzia masuala maandamano ya tarehe 24, lakini nimeshangazwa kila taarifa zinazotoka kwamba vinawahusisha maafisa usafirishaji bajaji na pikipiki. Ili niseme tu wazi kwamba maafisa usafirishaji hatuhusiki kwenye maandamano ya aina yoyote. Sisi kazi yetu ni usafirishaji. Kwa hiyo itapokuwa imetokea tarehe 24 wakitukuta tupo kwenye eneo letu la kazi, kama mnavyoona vijana wangu, tupo kwa ajili ya kubeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sio kwa ajili ya maandamano. Hilo kwetu sisi halipo na hatulitambui, na sio kwamba kila linalojitokeza basi madereva wa bajaji na pikipiki wanahusika watakuwa kwenye maandamano. Hapana, hii ni tasnia kama tasnia nyingine na ni kazi kama ni kazi nyingine. Kwa hiyo tusihusishwe kwa kila jambo linalotokea watu wakatafuta kiki tu kwenye mambo yao, bajaji na pikipiki watakuwepo. Hapana, hili kwetu niseme wazi kwamba halipo na hatuhusiki na hili. Kama makamu mwenyekiti shirikisho wilaya ya Ubungo na mwenyekiti wa bajaji UBT hapa Mbezi, ili sisi hatuhusiki kwa wazi kabisa. Siku yoyote, wakati wowote panapotokea maandamano, wasiwahusishe watu wa bajaji wala pikipiki.
Kwa majina naitwa Tito Jumbe. Mimi ni mwenyekiti wa Makwapa kituo cha Magufuli Bus Terminal ya madereva bajaji. Si kama kituo chetu cha hapa ambapo tunafanya kituo cha Magufuli Bus Terminal, sisi hayo maandamano tumeona kwenye media, zimesambaa kwenye mitandao, lakini sisi kama umoja wetu wa waendesha bajaji hatutahusika na hatuko tayari. Na nitoe tu kwa, tunashukuru kwanza waandishi wa habari kwa kututembelea leo, lakini nipende kutoa rai kwa wenzangu ambaye tuko tunafanya hapa Magufuli Bus Terminal, tunaendesha kutoa huduma ya usafirishaji. Ni marufuku kujihusisha na maandamano ya tarehe 24. Endapo tutakuja kubaini umehusika, wewe sio mwenzetu, utakuwa umepoteza haki yako kwa hapa katika kituo cha Magufuli Bus Terminal. Hatuhitaji maandamano. Kama tarehe 24 tutashiriki usafi, kufanya usafi kwa ajili ya kupendezesha jiji letu la Dar es Salaam pia na wilaya yetu wa Ubungo.
Kwa hiyo sisi hatuko pamoja na wale chama cha siasa ambao wametangaza maandamano tarehe 24. Sisi hatuungi mkono. Kwa hiyo sisi tunaendelea na kazi yetu.
Oswald Ngailo ni msemaji wa shirikisho wilaya ya Ubungo, lakini pia ni mwenyekiti wa madereva bajaji kata ya Mbezi. Kuhusiana na swala la maandamano, tumeendelea kulisikia na tumepewa taarifa kwamba yataanzia Mbezi, lakini hatutambui hawa madereva watakao kuja Mbezi watatokea wapi, kwa sababu sisi kama madereva bajaji kata ya Mbezi, sisi kama madereva bodaboda kata ya Mbezi, tunatambua kazi yetu sisi ni kubeba abiria, lakini mbali na hivyo tuna mikataba, tuna bajaji ambazo zinatakiwa zipeleke hesabu, tuna marejesho benki. Kwa hiyo hatuna muda huo wa kukaa na kuanza kumtengenezea mtu ugali wake, kwa sababu wao wameitwa na serikali ili waweze kukaa kufanya majadiliano, lakini wanaona majadiliano hayafai. Mwisho wa siku wanataka sasa kutuharibia sisi ugali wetu. Kwa sisi tuseme tu wazi kwamba hatutoshiriki hayo maandamano na wala hatutojihusisha kwa namna yoyote ile, kwa sababu wao wanachotaka kukifanya ni kuitisha watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yoyote ambaye hatokei eneo hili la Mbezi na akashiriki haya maandamano kwa namna moja ama nyingine ile, sisi hatutokuwa nao katika sehemu hiyo. Tuambie wazi serikali kama kata ya Mbezi pamoja na vijana wetu tutakuwepo tukifanya kazi na tutafanya usafi siku hiyo, wala hatutoshiriki maandamano ya aina yoyote ile. Asanteni sana.